Kidogo tafadhali. Kwa heshima na taadhima kuu, ningeomba tafadhali tuweze kusonga nyuma. Kwa heshima na taadhima kuu, ninaomba tuweze kusonga nyuma tafadhali. With all due respect, naomba tuweze kusonga nyuma tafadhali, ili tuweze kuruhusu maafisa wa ngazi za juu wa serikali walioko mahali hapa wakiongozwa na Profesa Peter Anyang' Nyong'o, gavana wa jimbo la Kisumu, pamoja na Waziri Opiyo Wandayi, katibu wa usalama wa ndani Dr. Raymond Omolo kuweza kupokea rasmi mwili huu. Kwa heshima naomba tafadhali tusonge.
Erokamano Yesu. Haleluya. Shikilia. DJ, tunaomba Yesu tiota linga linga. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Kala kala kodwa Nyasaye. Ok wanyal kendwa Ruoth. Ah, Nyasaye. Ah, Nyasaye. Kik iwewa Ruoth.
Asante, asante, asante. Kabla tuendelee, lazima tuwe na usalama hapa. Security officers in uniform, niondolee kila mtu nyuma ya DJ hapa. Asante. Kila mmoja hapa. Maafisa wa usalama nisaidie hapa, kila mmoja. Asante. Tunaingia awamu muhimu sana, na sasa naomba tusalie watulivu ili kikosi cha jeshi kiendelee na itikadi.
Basi ningeomba kwa heshima tuweze kutulia, ndiposa maafisa wetu wanaohusika na masuala ya gwaride waweze kupokea mwili wa mwenda zetu na kutuletea mahali hapa ili umma uweze kutazama. Tutulie sote kwa heshima tafadhali.
Chini, mwili inapelekwa chini, uende ulie chini.
Si hata pale unaweza lilia hapo. Must you make noise? Some of us also are breathing the way you are breathing. Oh, madam, nataka usonge nyuma.
Basi maafisa hawa hivi sasa wakiweza kuelekea upande ule wa pili kuweza kushukisha mwili wa mwenda zake kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoka kwa helikopta hii hivi sasa.
Hao wengine wasonge.
Msikize RC vile anasema. Sikizeni vile RC anasema.
Madam, songa nyuma. Ama atateremka. Nitamletea mic hapo.
Tusonge nyuma tafadhali, tusikize vile RC wetu anasema kwa heshima tafadhali. Tafadhali tutulie, studio tulia hadi tuweze kupokea mwili mahali hapa. Ni sherehe fupi ya kijeshi, kisha tutaweza kuendelea tafadhali.